Bana, mambo vipi mdau mtazamaji na mwanafamilia wa channel yetu, kama kawaida yetu bana, sisi ni kusogezea habari na matukio mbalimbali yanayotrend sana mtaani. Tupo nyumbani kwa mama yetu Mama Hasani. Ni mama ambaye kidogo kuna tafrani imetokea, tukasema hapana, hatuwezi kuondoka bila kuongea naye. Mama, habari ya saizi?
Salama.
Kwema?
Pema.
Safi?
Hebu niamkie.
Shikamoo.
Marahaba.
Heli.
Heri ndio.
Mbona umepoa, upo kinyonge sana? Shida nini Mama Hasani?
Nimechoka tu na matatizo ya dunia.
Bana, Mama Hasani, najua unajua kilichotuleta kwako bana. Sisi huwa hatuna habari ya kupoteza muda. Hii issue ya binti yule dada ambaye kidogo saizi ameanza kuzua naye gumzo sana mtaani. Amekamatwa tena leo na ameletwa mpaka nyumbani kwako. Kwanza kitendo cha Mama Salama kumleta nyumbani kwako, wewe mwenyewe umejisikiaje? Na ni kwa nini alimleta kwako?
Unajua Mama Salama ameshazoea kunizalilisha sana. Na anaona ni sifa sasa hivi. Na bila kumdhibiti mapema naona atanipanda kichwani. Yule binti mimi sihusiki kabisa na swala lake. Trip hii. Yaani sihusiki kabisa. Yaani sijamuagiza kokote. Sijui umenielewa? Lakini nashangaa. Nimemfundisha tu kazi, naona sasa hivi ameshakuwa na chembe chembe hizo zinamsumbua. Mpaka anaenda tena kwa Mama Salama kama ameenda. Lakini mimi ninachoamini yule binti ajaenda kwa Mama Salama, ila Mama Salama tukamvuta yule binti ili kujionyesha kwamba bado anaendelea kukamata wachawi.
Lakini kwa jinsi unavyomuona Mama Salama, tumuongelee kwanza Mama Salama alafu twende kwa binti. Kwa jinsi unavyomuona Mama Salama, amekosea au hajakosea kumkamata yule binti na kumleta kwako?
Amekosea kutokana ni uongo.
Ni uongo kumbe.
Yaani kamfanyia mambo yake ili tu amkamate aonekane kwamba yeye kazi ya yeye ana uwezo wa kukamata wachawi. Yaani Mama Salama nyie hamjamjua, ni bonge la mnafiki. Yaani ni bonge la mnafiki afu ni bonge la mchawi.
Kwa hiyo tumweke kwenye group lipi Mama Salama? Ni mchawi au anawaumbua wachawi?
Yaani kote kote ni mchawi. Aumbui wachawi. Hivi wewe kila siku wachawi waje wakuangie wewe tu, wachawi waje kwako wewe tu. Wewe una nini? Hebu jiulizeni kwanza.
Ndio maana analalamika mwenyewe, analalamika kwa nini mnamsumbua yeye kila siku?
Wewe jiulizeni tu jamani. Kila siku yeye akamate wachawi. Leo amemkamata huyu, kesho amemkamata huyu. Kweli yani ile nyumba yake ndo inalogwa yenyewe. Hapa mtaani kote kuna nyumba ngapi nzuri?
Nyingi.
Mbona wachawi hawakamatwi? Au wangapi wachawi wangapi hapa mtaani? Si wengi wana uwezo wa kukamata wachawi. Ye kwa nini kila siku yeye akamate tu wachawi kwake? Yule mama ni mnafiki jamani.
Lakini kwa jinsi unavyoona mazingira pale kwake, ule mji inawezekana atakuwa ameudhibiti kiasi kwamba hata we mwenyewe ukipita saizi inabidi upite kwa tahadhari kubwa sana.
Mama Salama nyie hamjamjua. Mama Salama hata ule ujenzi kuendeleza ameshindwa kutokana na kwenda Nigeria kwenda kununua uchawi.
Kwa hiyo kumbe Mama Salama hata we mwenyewe saizi anakuzidi uwezo.
Uwezo mimi hawezi kunizidi Mama Salama. Hawezi hata kidogo.
Kwa nini asikuzidi na unaona kila siku anazidi kuwakamata, kila siku anawakamata?
Sasa hizo dawa za kukamata wachawi mbona ndogo sana? Mbona rahisi sana? Na sio kukamata, Mama Salama anampandikiza yule mtoto aonekane ni mbaya, ni mchawi. Yaani Mama Salama usilolijua ni kwamba anatafuta kiki.
Lakini kwetu sisi tunaweza tukasema kwamba yule binti ni mchawi bwana. Mama Hasani, kwamba unaweza ukasema kwamba Mama Salama atakuwa anamuonea yeye kila siku.
Kwa hili la leo amemuonea. Kama angekuwa amefanya kweli, mimi ningekwambia, maana ninaona.
I say, hatari sana. Lakini Mama Hasani, kwa hiki anachokifanya Mama Salama, kwa nini hata siku moja usimpongeze na ukasema kwamba basi tumeacha, tunaungana na wewe, tuendelee na mapambano ya maisha, sio kupambana kibinadamu kama kiasi tunapopambana kichawi?
Siwezi kumpongeza adui yangu hata siku moja.
Kwa hiyo wewe mwenyewe from your heart unaamini kuwa Mama Salama ni adui yako.
Na nataka tupambane kwenye mapambano.
Sasa unapambana naye kwa njia ipi? Maana naona kama ameshakuweza. Ukimtuma binti anakamatwa, anateswa. Ukienda mwenyewe mnaganda. Wewe unaweza kupambana naye kwa njia ipi labda?
Mimi Mama Salama hawezi kunigandisha. Alinigandisha lini? Yeye mwenyewe alikiri kwamba huyu mimi simuwezi. Sasa alinigandisha nini? Na yule binti siku ile alivyodakwa, yeye mwenyewe tu alikosea masharti. Narudia kila siku hilo neno. Lakini hili swala la leo mimi sihusiki hata kidogo. Labda mumuulize binti mwenyewe.
Bana mtazamaji, tupo na Mama Hasani, Mama Hasani akiwa anamponda sana Mama Salama. Lakini leo tunataka tujue kwa nini Mama Salama, kwa nini Mama Salama? Mama Hasani, kidogo kuwa muwazi. Ili swali nakuuliza mara mbili tatu, tukiwa tunamaanisha, yani kwa nini kila siku Mama Salama? Kwa nini kila siku Mama Salama? Labda nianze kwa kuuliza, hakuna watu wengine huko mtaani ambao wanakusumbua sumbua?
Nimesema hivi. Wewe mwenyewe umesema kwa nini Mama Salama, kwa nini Mama Salama? Hilo tu ujiulize. Kwani yeye ana nini kila siku yeye alogwe?
Ina maana hakuna, kwa mfano sasa wewe maadui zako hapa mtaani ni Mama Salama au kuna maadui wengine kule mtaani ambao unajua huyu mimi na yeye huwa tu tushagombana, tushakorofishana, kwa hiyo mimi na yeye hatuendani sana.
Wapo, lakini mbona mimi siwatumii watu? Ila yeye kila siku aseme yeye anatumiwa tu wachawi, wachawi, wachawi. Yule mama sasa hivi maisha yamemchanganya, maisha yamempiga. Kwa hiyo ana kazi ya kujifanya kwamba yeye anatumiwa wachawi ili hata maendeleo, asipofanya maendeleo watu wajue kwamba anatumiwa wachawi. Mimi ninakanusha hilo jambo. Pambana na hali yako Mama Salama, acha unafiki na uchawi.
Kwamba apambane na hali yake.
Apambane na hali yake, asiseme kila siku analogwa. Alogwe kwa lipi? Waache kuloga watu wenye magorofa yao na magari yao mjini, aje alogwe yeye kwa lipi? Kwa hicho kinyumba hata kukimalizia kimejaa matakataka kibao.
Na ndo humo humo alimomkamata binti.
Ndio maana nasemaje, yeye atafute maisha, aache kutigizia binti wa watu. Na vile vile binti wa watu ameshamfanya kigaguro.
Okay, lakini Mama Hasani, kuna watazamaji wanakutazama mpaka hivi sasa. Kwa haya maneno unayoongea juu ya Mama Salama, unawaambia nini?
Mimi nawaambia kwamba hivi, waache yeye aache unafiki, aache uchawi wa kuchukua watu kusema eti kwamba mimi nakamata wachawi, nakamata wachawi. Basi akamate hao wachawi. Mbona mtaa mzima una wachawi huu, una machuma ulete, una manini, mbona aumbui? Aache unafiki na kuchafulia watu majina.
Kwamba anakukosea wewe sana.
Ananikosea mimi, lakini nitamfundisha adabu.
Bana, huyo ni mama.